Mwenye ngoma yake Mbosso Khan amezungumza. Kikubwa tunawaomba nyinyi sasa kama waandishi, kwa sababu nyinyi ndio mna upande mkubwa wa kuwafikishia wananchi waliokuwa wengi. Mimi labda nina mawili tu ya kuzungumza. Kwanza kwa mwekezaji Nasibu, mwanetu Nasibu, sisi kama wazazi au kama viongozi tunasifia kila kukicha juhudi zako, na inshallah Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu kuna mtu mwingine ilikuwa inatosha tu ulipofikia wewe kutaka tagi zingine za nini, lakini umeona hata lazima utoe tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine waje kutoa tagi na wengine wapewe tagi. Kwa hiyo na neno moja tu nataka nikwambie, Waswahili wanasema baya lisiloumiza sawa sawa na jema lisilokuwa na faida. Kwa hiyo haya maneno haya unaambiwa, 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 wewe una kama baya afu aliumizi. Sasa sawa jema lisilokuwa na faida tu. Kwa hiyo naomba wewe jitahidi wasaidie, support vijana. Maana si wengine sasa hivi tunaendesha magari mazuri. Zamani tulikuwa tuendeshe magari mazuri, tuko tunaambulia mitusi tu. Lakini kwa sababu yako wewe mwekezaji, alhamdulillah. Naona? Kwa hiyo sasa la msingi, kama kuna zuri tuambiane mapema kabla hatujafa. Lakini kwa msanii anayofanya Nasibu sidhani. Kwa hiyo nakuomba uendelee na moyo huo, na vile vile kumkumbusha msanii Mbosso Khan aone support yako na azidi kuidumisha katika moyo wake, kwamba kitu gani umemfanyia katika dunia ya leo. Kwa hiyo ndugu waandishi, tunawaomba sasa, tunakaribisha maswali. Tupeni maswali kweli kweli, lakini maswali ya mengine mengine hatuyahitaji. Album tunafanyaje? Tunakwendaje? Lakini vile vile nimeambiwa, unaona hivi vitu Mheshimiwa Mbunge, vionyesha vitu vitatu logioni. Kuna peni, kuna kikombe, si ndio? Na hiyo peni ambayo umeacha chini. Waheshimiwa wote, ndugu zangu waandishi, na kuna t-shirt tutapata.
Tokea wapi?
Kwa majina yangu naitwa Rosemary Samsuya, lakini jina langu la kazi naitwa MC Rose Michelle, nawakilisha Mpambo Online TV. Kwanza kabisa nakupongeza Mbosso kwa kazi nzuri, lakini pia napongeza uongozi mzima wa WCB, mnafanya kazi nzuri sana. Najua kama mlivyoelezea kwamba vijana wengine wote kama Zuchu Kundalini mpo katika harakati za kuweza kupata album, especially Zuchu unafanya vizuri sana, hongera. Kitu ambacho mimi nataka kusisitiza au kuuliza, mmejipangaje baada ya msamaha wa TV yetu pendwa ya Wasafi kufunguliwa? Kwa sababu cha nyumbani ni nyumbani. Of course media zingine zipo, nyimbo zinapigwa, lakini ukiwa na cha kwako ni cha kwako. Na sasa hivi tunajua tuko huru, tumefunguliwa. Je, kama mkurugenzi Diamond Platnumz, umejipangaje kakaangu makosa kama yaliyotokea yasijirudie tena? Kwa sababu kwa kweli kwa kipindi tu hicho kifupi tulimisi vitu vingi sana. Asante sana.
Nashukuru sana na pia niwape pole watu ambao walimisi vitu vingi mwanzoni katika Wasafi TV. Kwanza kabisa TCRA wakikufungia wakufungulii mpaka uhakikishe kama kuna sehemu kulikuwa kidogo pamehitaji brush kufanyia brush. Na tunashukuru na nishukuru timu yangu nzima Wasafi Media kwa sababu ilihakikisha kwenye kila sehemu ambapo kuna upenyo wote wa kosa usiwepo. Na unajua sisi tumeanza tuna muda mrefu, lakini mapokezi ambayo umetupa ni makubwa sana, na sisi tunahitaji kwenda na kasi, na kiukweli mmetufanya tuone kiasi gani Watanzania wanatupenda ndani ya muda mchache na media kuwa kubwa sana. Na tumefanya kadri ya uwezo wetu kuhakikisha sasa chombo kimekuwa imara na kimekuwa imara kweli kweli. Tuwezi kusema kikuwa imara, lakini unajua wakati mwingine bana, sisi kama vijana tuna tabia ya kupendana sana na kuaminiana sana. Sasa huko nafikiri mwanzo pia kutuletea madhara, kwa sababu kama tukio la mwanzo tu kama vijana wa Kitanzania ambao tumepata nafasi, tunaposema unapokuwa kuna kitu, kuna hafla, kuna shughuli, lazima washirikishwe, wape nafasi na watu wengine. Tukawapa vijana zetu, wasanii wenzetu, lakini miongoni mwa wasanii wenzetu basi ndo kafanya baraha tena, baraha likaja mpaka kwetu.
Sasa mwanzoni unaona kama vijana wenzetu na nini mtu anaamini na hivyo, lakini sasa ibidi tuweke ukuta sasa zaidi. Lakini waombe wasanii wenzangu na vijana wenzangu, Wasafi Media ni media yao na imeanzishwa maalum kwa sababu ya kuwawezesha vijana. Mwenye shida shida yake ikasoviwa, mwenye kuto kupata nafasi apate nafasi, mwenye kuto kusikilizwa asikilizwe. Na kadri siku zinazidi kwenda nazidi kuibua watu tofauti tofauti, wana muziki na watu wenye talent, watangazaji sehemu nyanja mbalimbali. Tuitumie vizuri. Unajua, na msitengeneze mazingira mimi nikawa mnoko sana, kwa sababu mimi kijana mwenzenu, afu sitaki niwe kama mnoko kama mbabu. Kuna unaweka flexibility, twende nayo sawa. Unajua mimi siwezi kuleta sawa sote fulani asipigwe nyimbo zake, fulani sio fanya nini. Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu hata mwenyewe sipendi kwangu vitokee. Tupate, ndio maana tunasema hii ni yetu sote. Tujivunie, tuitumie vizuri, ituletee maendeleo chanya katika taifa. Tupate maendeleo, sanaa zetu zikue, nchi yetu ipate heshima, hata rais wetu aseme kwamba kweli sanaa sasa hivi inaingiza mapato. Sasa tuitumie vizuri wasanii wenzetu, tusitumie vibaya. Inafanya najisikia vibaya, naona kama sasa mbona tena platform hii inanizuru mwenyewe. Kwa mimi langu ni hilo tu bana. Asante sana.
Okay, maswali mawili ya mwisho, right?
Asante, naitwa Maria kutokea Daily News. Kwanza nimpongeze Mbosso, lakini pia nipongeze uongozi mzima wa WCB kwa albamu nzuri. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja kwa Mbosso. Mbunge wa Morogoro Vijijini hapa Hamis Taletale amekupongeza kwa kutangaza Kiswahili, lakini albamu yetu inaenda kwa jina la Kiingereza, Definition of Love.
Ndio.
Sidhani kama Kibiti watakuwa wanaelewa Definition of Love. Kwa labda utuambie kitu gani kimekusukuma mpaka ukaamua kuita Definition of Love.
Kwa maana
Nia ni kufanya kazi ambazo zinaweza zikafika mbali zaidi na zaidi. Tunatangaza lugha kupitia muziki wetu, lakini nikiwa na maana nimeweka neno definition of love, sina maana kwamba nimelimilikisha kwa Kiingereza hivyo unavyofikiria. Ndio maana baadhi ya nyimbo zangu au naweza nikasema nusu ya nyimbo zangu zote nimeimba kwa Kiswahili. Sijui kama unanielewa vizuri dadangu. Na namshukuru Mungu, Kibiti kwetu sio kubaya sana, Kiingereza pia kipo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo.
Na katika kukazia, unajua wakati mwingine lazima tuwe wajanja, eh? Unajua unapotaka kumfanya mtu manipulate, lazima kuna trick uzitumie ili akupe attention. Sasa tunataka lugha yetu kuitangaza kimataifa. Albamu nayo ukisema uite Kiswahili, mtu wa kimataifa mwenyewe anataka kuelewa tena aelewe. Sasa lazima uweke jina la Kizungu ili achanganyikiwe, atake kuingia. Akiingia akutana na nyimbo ya Kiswahili. Sasa kupitia melodies na midondoko anajikuta automatically anapenda. Kwa lazima uweke mtego kama sisi ambao tushafanya kazi za uvuvi, chambo unaweka uduvi, ukisharusha akiingia samaki unamtoa. Sasa huyu kama uduvi tumeweka hapa mbele.
Mimi nadhani ulichoongea Nasibu ndio hicho hicho, lakini nilikuwa nataka nimuondoe shaka dada. Tungeandika albamu kama jina tungeliita labda Telebuka Tukayago. Maana ndo Kibiti huko. Nadhani mtu ambaye naye angetuhoji kwa nini Telebuka Tukayago. Lakini sasa sisi tumekuwa kama wavuvi. Mvuvi mwenye akili hawezi kuvua samaki mchanga. Anaangalia kesho nitapataje. Sisi tunafikiria soko sana la nje. Kibiti wamemuona, wamekuwa naye mpaka kwamba nenda Dar es Salaam. Dar es Salaam tumemuona, tumefanya bwana nenda Wasafi. Wasafi wamemuona, wamemwambia nenda sasa Afrika na dunia. Ndio maana neno hili. Kwa hiyo tulipromote neno hili ili dunia waone Tanzania kuna mtu anaitwa Mbosso Khan. Nashukuru.
All right.
Kwa kuongezea tu kwa ninyi wenye mapenzi, hamna neno zuri ambalo mtu anapenda kuambiwa kama neno lenye lugha ya kigeni. Mtu akikwambia nakupenda na akwambia I love you, utapenda neno la I love you. Kwa hiyo amefikiria hayo, ndio maana ameona bora atumie lugha tofauti, lakini kwa kumvuta mtu na kwa kile ambacho nilichokisema kwamba anastahili kuwa balozi wa Kiswahili, ni mzungu hawezi kuvutika bila kwenda kuangalia kuna nini ndani ya Definition of Love. Ndio anakutana na nyimbo za Kiswahili, video ambazo zimeshutiwa kwenye mandhari ya Tanzania yenye muonekano wa Kiswahili na kitalii zaidi. Na hii video yake ya jana Iliyotoka ameshutia Tanga, Amboni, kwenye mapango, hakuna mtu aliyefikiria. Na kuna ukiangalia wale wote ni Watanzania, ametumia madansa zaidi ya 20. Ametoa ajira, Mswahili kutoka Kibiti ametengeneza pia ajira pia, si ndio Mheshimiwa Fella? Na safari yake anasema ilikuwa na costa zaidi ya 4, amekwenda kushuti video hii moja. Niongeze hili, samahani ndugu waandishi wa habari, na hili ni ombi kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo na hata Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi. Wasanii tunapambana sana kutengeneza bidhaa zetu ili ziende kwenye soko zuri, si ndio? Tunaumia sana kuona pirates. Leo hii unakuta unafika Mwenge unamkuta machinga ameweka ana albamu ya MBOSSO. MBOSSO anazungumza kwamba amesafiri na Costa 4 kwenda kushuti video moja ambayo inaweza ikagharimu zaidi hata milioni 20 30. Alafu anamkuta mtu anauza CD yake kwa shilingi 1000 feki ambayo hana haki yake yoyote. Tunaomba serikali tusaidie kwenye hili, lakini niwahakikishie ndugu zangu, bunge linaanza tarehe 30, nitaenda kuwasimamia vizuri na hili litakuwa nzuri na litakuwa salama. Kwenye hii serikali ya John Pombe Magufuli, naamini wasanii mtaneemeka sana, na kwenye hili nitalipinga na wizara husika itatusaidia sana. Asante sana.
Okay. Swali la mwisho, right?
Yes.
Hili lilikuwa ni swali la nne. Swali la tano la mwisho. Karibu.
Yes, kwa majina naitwa Khalid Jarufu, natokea Extra Media. Kwanza kabisa nipongeze record label ya WCB kwa hiki chote ambacho kinachoendelea. Swali langu liende moja kwa moja kwa uongozi. Kama uongozi una mipango gani au kuanzisha labda matawi?